Oh, Kalamose Manamashindaliania. Oh, Lamanama Shantamash, thank you, Jesus. Oh, Baba de na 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 na. Baba no ba na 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 na. Hey, I serve a God who answers prayers. I serve a God who answers prayers. I serve a God who answers prayers. He answers prayers. He answers prayers. Thank you, Jesus. Jehovah Jireh. He answers prayers. Hey. Jehovah Jireh.
Ati mnaenda huko, hata mimi nilitoka. Nyinyi bado mnaendanga huko. Pigia Yesu makofi mazuri. Huya. Wewe bado mnaendanga kwa Likunda? Ama bado mnaendanga kwa askofu? Huko nilitoka, Mungu alihama. Yeye ndiye alihama. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Wewe bado unaendanga huko. Mungu huyo. Huyo askofu, huyo reverend, huyo. Sisi tulitoka, siku hizi tunaendanga majuu. Pigia Yesu makofi. Tunaendanga majuu. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Tunaendanga majuu. Hapo Mungu alitoka. Ndio ukiangalia mwenye anakwambia Mungu alitoka ni mwenye alishuhudia, alisema, "Pastor, niombee, nilikuwa mgonjwa nikafanya nini? Pastor, aliniombea, nilikuwa sina kazi nikapata nini? Ndoa yangu ilikuwa imeharibika, pastor aliniombea ndoa ikafanya. Lakini huko nilifanya nini? Mungu alifanya nini? Yeye ndio Mungu alitoka." Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko yanasema kwamba wakamwambia Haruni, Musa amekawia na hatuoni vile tunaweza fanya, tutengeneze, tupe jibu. Kwanza maandiko yanasema kwamba akasema tupatie jibu. Haruni aliangalia mioyo yao. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo mtu upewa upotofu kulingana na mawazo yako. Nitafanyaje? Nitafanyaje? Wakati tumeombea ndoa imesimama. Kwa mama tukisimama, ukisimama imara, mnaweza fanya mwili wa Kristo ung'are zaidi. Na wamama msiposimama imara, shetani anaweza kuwaondoa katika njia. Bwana Yesu asifiwe. Angalia tu mzee anakuja kana nimeombea wazee wengi hapa. Wamama wanalia hapa, pasa mzee wangu akuje church. Bwana asifiwe. Wazee wakati mzee anaanza kukuja hapa kanisani, mama unaona leo analala kwa nyumba. Pigia Yesu makofi mazuri. Halo. Mzee anakuwa hata naonanga wazee wengine kuja maombi hapa. Lakini zamani wamama walikuwa wanakuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi sasa mama amerudi wapi? Mwingine akaniambia, "Pastor, ninasikia vibaya sana." Nikamuuliza kwa nini? Mimi nilipokuwa na bwana yangu kabla hajakuja hapa kuokoka, alikuwa anakujaga ni mnyweso. Alikuwa ananipatianga pesa. Siku hizi anipatiangi pesa. Pigia Yesu makofi mazuri. Yaani anasema wakati bwana yake alikuwa analia, anasema, "Pastor, pray for me, ombea mzee wangu." Tukafunga hapa, tukaomba, mzee akabadilika, amekuja hapa kanisani. Sasa mzee anaanza kushika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema siku hizi hata akiniachia pesa ananiachianga 50 bob. Lakini zamani nilikuwa ananiachianga 500. Sasa zingine anakuja amelewa, ninapiga vidole kwa hiyo kibeti, ninatoa 500, 2000. Akiniuliza asubuhi, naambia sijui. Shangilieni Yesu kwa makofi mazuri. Haleluya! Ah, rema kutalabaganda. Nikasikia mama, nikasikia hasira ya Roho Mtakatifu inataka kupasuka. Ilikuwa nataka kuwaka moto. Nilikuwa nasikia kuamka.
Bwana apewe sifa. Haleluya. Hati wakati alikuja akaniambia, "Pastor, niombee. Mzee wangu anapata kazi lakini sionangi pesa." Tukaomba mzee akakuja hapa. Mzee amesimama. Sasa hakuji kanisani. Sasa nilikuja nikakutana na yeye, namuuliza, wewe kwa nini hukujangi kanisani? Kwa nini hukuji maombi? Ananiambia wakati alikuwa anakunywanga, alikuwa ananipatianga pesa. Siku hizi wakati alikuja kanisani, siku hizi ni mwangalifu sana kwa pesa yake. Pigia Yesu makofi mazuri. Siku hizi anaangalia pesa yake sana. Kitabu anipatie. Mpaka ananiuliza, lakini zamani nilikuwa nakujanga, ananipiga, nalia, wai wai, alafu akiondoka anakuja na jogoo. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, sikiliza injili ya aina hiyo. Bwana asifiwe. Ati alikuwa ananipiga, alafu akinipiga, akijua nimelia sana, atakuja na jogoo, anakuja kunipembeleza. Nakuja na jogoo, alafu anakuja na shopping, alafu ananipatia 2,000. Sasa siku hizi anipigangi. Unajua pastor, wakati ulihubiri, siku hizi hafanyangi nini? Hanipigangi. Lakini siku hizi ni mchoyo. Pastor, inaonekana hizo pesa wewe unakulanga. Tunapokeanga maneno. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Sanduku la Bwana limerejea. Badala Mikaeli afurahie, yeye ndiye anasema mbona unajifunua funua mbele za watu na kujiaibisha aibisha. Haleluya. Ndio mnaona wazee wengi kuingia kanisani wanaingia wachache, wanaondoka. Ukienda kanisani unakuta wazee ni wachache sana. Bwana asifiwe. Sasa nikakuja nikakutana na mzee nikamuuliza, nenda pastor, mimi unapohubiri kuhusu habari ya dhambi, siku hizi hata sitaki kukunywa, niliamua kubadilika kumtumikia Mungu. Mimi natamani, yani pesa zangu nimekunywa kwa muda mrefu. Sasa mke wangu nikamuuliza, mnikosania nini? Nilipata loan ya shilingi 150,000. Bwana asifiwe. Yeye alikuwa anataka kwenda kwao, walikuwa wanafanya harusi, sherehe ya kijana yao, na mimi hiyo shilingi 150,000, msichana wangu alipita ameenda university, kijana wangu ako form 4. Mimi mwenyewe nimekomboa shamba kule chini. Aliniambia Kablalachi huko chini. Nimekomboa shamba eka 4. Nimelipa, ninataka kununua mbolea. Nilipokuja kwa nyumba nikamwelezea, vita ikaanzia hapo. Bwana asifiwe. Kaniambia simpendi, haunipendi. Mimi najua pesa umepeleka kwenu. Mimi si kitu kwako. Mimi unanionanga mtu kweli? Sasa mzee anamuuliza, mimi haunionangi kama mtu. Mimi si mtu. Pastor, nilibeba shilingi 4,000, 5,000, nikamwambia 2,000 uende naye transport, na 3,000 wewe ushughulika huko. Alimtupia pesa hiyo hapo, akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Naona wamama uso umeanza kubadilika. Naona uso umeanza kubadilika. Halo? Mama hai. Wamama hai. Wazee hey. Bwana asifiwe. Anasema mimi haki alitoka kanisani. Sasa Bwana apewe sifa. Kaniambia, nikamuuliza sasa umetoka wapi? Kaniambia nimetoka kwa muombaji mwingine kule Maili Nne. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka kwa muombaji mwingine wapi? Sasa amesema kwanza pastor huyo wewe ndio unakulanga pesa yake.
Aliomba, Mungu akamgeuza, akaacha pombe. Mzee akaamua sasa kufanya maendeleo kwa nyumba. Sasa mama ametangulia kusema kwamba kabla kunywe alikuwa anampeanga pesa. Saa zingine anakuja amekunywa, akimfuruta akimweka kwa nyumba, anaingia kwa mifuko anapata pesa. Sasa siku hizi mzee kunywi, pesa zake ziko kwa mipangilio. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mzee amekuwa nini? Baya. Sasa akamegeuza Kiswahili anasema sasa, pastor, wewe ndio unakulanga pesa ya nani? Ya mzee. Pigia Yesu makofi mazuri. Injili hii ninapopeana inakuwa ni kali, lakini tunatengenezeka. Biblia inasema kwamba Musa akamsihi Bwana. Kabla Musa amsihi Bwana, maandiko yanasema kwamba wakamwambia Haruni, Musa amekawia, tufanye nini? Haruni akaangalia ugumu wa mioyo yao, mawazo yao, kaambia leteni vipuli vya masikio yenu na pete. Walipoleta, Biblia inasema kwamba akawasha moto, akaweka karai juu, akatengeneza ndama. Nataka wapatie Mungu wao. Mungu alikuwa anaabudu kule Misri. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Yaani mzee amekuja kwa nuru. Sasa badala mama furahie, amtie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kutamani miungu ya wapi? Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa anataka kwenda mahali ingine. Muombaji anione. Ameweka mzee bibi mwingine wapi? Haleluya. Hainuliwe. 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 Yesu hainuliwe. Amen. Mzee alibadilika, lakini mama anaanza kutamani miungu ya wapi? Misri. Maandiko yanasema akamwambia Haruni, kule Misri kulikuwa na malenge. Kule Misri Mungu huyo wa sanamu alikuwa anajibu maombi. Mungu wako Musa wako hatumuoni. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona hapa? Ndio unaona kwamba wakati muujiza umetendeka, anaamua anasema, siku hizi Pastor Likunda haonangi. Lakini zamani alikuwa anafanya nini? Zamani alikuwa anafanya nini? Ni yeye alipofuka macho. Yule bishop alikuwa anahubiri, siku hizi ule bishop hata simsikilizangi. Ni yeye macho alifanya nini? Mahali ameambia ukweli, sasa atakwambia fire fire fire. Na ndio unaona waisi wamekuja wamejificha kwa hili neno. Maana akikuangalia mama, shida yako iko tabu gani? Ninaona gorofa, naona gorofa inakuja, ninaona yule ambaye anakuroga anasababisha yule mzee fanya hivi, naona nyoka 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 nyoka, joi joi joi, vunja madhabahu. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini mara anamwambia wewe, hii ni dhambi. Hapa hapana. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi maana mwingine nilikuwa naye hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mwingine nimekuwa naye hapa. Mwingine alikuja tena jana, ndio ndugu wetu Alex akuja hapa. Akasema, Pastor, ninakuona kwa runinga lakini nimekuja. Nataka unisaidie. Nikamuuliza, Pastor, unanijua? Kaniambia ndio, nimekufuata sana kwa TV. Ninakusikiliza sana kwa TV nikikufuata. Pia kwa maombi ya asubuhi na pia kwa maombi ya jioni. Mimi ni mshirika wako. Nikamuuliza umetoka wapi? Nimetoka Turbo. Yeah. Kaniambia unajua nini? Mimi nataka uniangalie. Bwana asifiwe. Nataka uniangalie pastor. Na kile utaniambia mimi niko tayari kufanya. Bwana asifiwe. Nikamwambia, akaniambia bwana yangu ni principal. Sitaja kwa hewa. Bwana asifiwe. Ni principal. Na mimi Ninafanya biashara, duka langu limekwisha, nimefungua duka lingine limeisha, nimekopa pesa za Kenya Women 800,000, lakini sina hata shilingi. Sasa nataka unionee. Nikienda kwa hiyo shule, kuna madam anaangalianga ule mzee wangu sana hivi hivi, huyo madam mpaka ninakuta yeye ndiye analetanga chai na mayai. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mke wake, hata nikipika chai na mayai akulake mayai yangu. Niambie huyu, nimeambiwa, nilienda kwa muombaji mwingine akaniambia huyo mama ako na vidole 6. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mama ndiye amefunika mzee wangu. Sasa nimekuona pasa, nimekuja uniambie ukweli. Hata ninaweza pika chakula akuje na ingishe kidole hivi hivi na aondoke. Anaonaga mimi nimemwekea sumu. Bwana asifiwe. Alikuwa amekuja na 30,000 hapa. Amen. Alikuja na 30,000 hapa. Akaniambia ndio hii 30,000. Ukiniambia mimi nawacha hii 30,000 hapa. Pigia Yesu makofi mazuri. 30,000 ndio hii mimi nakuachia. Yeah? Haleluya. Nikamwambia mama, kitu cha kwanza nataka upokee wokovu. Pasa mimi nimeokoka. Ambia huna wokovu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia pili, uniambie kuhusu habari ya mama mkwe wangu. Wakati nilijifungua mtoto yangu ule wa kwanza kijana, tumbo iliniuma sana na niliishi Rifaro, na nikaambiwa bibi ya kwanza huyu mama ndiye aliua yeye, bibi ya pili huyu mama ndiye aliua yeye. Sasa mimi tumeishi na huyu mzee, nimemzalia watoto wanne, lakini saizi hata mimi sitaki kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuzaa. Nimekuja kwako pasa kwa sababu nimekusikiliza, nataka ni confirm yale maneno ya nabii aliniambia. 30,000 ndio hii nakupea. Bwana apewe sifa. Haleluya. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hizo light zimekuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mpendwa, nikamwambia mama, si kama kwa sababu ya kutumika pesa, na sitakutolea unabii ambao Mungu hajanionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pastor, wewe hauonangi. Pigieni Yesu makofi mazuri. Wewe pastor hauonangi. Haleluya. Nabii aliniambia. Nimeenda kwa nabii, nikaenda kwa nabii akaniambia, sasa nimekuja kwako maana nimekusikiliza. Na kwanza niliona bwanangu anakufuata sana. Pigeni Yesu makofi mazuri. Bwana yangu anakufuata sana akikusikiliza, ndio imenisababisha nipate kujua. Unajua bwana yangu. Alitoa pesa hapa kwa kibeti hapa. Bwana apewe sifa. Nikaona hii ni mtego nimeletewa. Maana ningelikuwa na njaa ya pesa ningemwambia ndio, ule mama mkwe wako ndio nyoka, atakuua, toroka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yule madam huyo ndiye amechukua mzee yako na ule mwingine. Sasa nitarajia mimi nitoe unabii huo anipatie 30,000. Nikamwambia mama, sina hicho kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Pastor Likunda, wewe hauonangi? Hii macho haionangi? Bwana asifiwe. Ilikuwa ni jana, ilikuwa when? On Friday. Friday hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba Musa akamlilia Bwana. Bwana alipoangalia watu hawa wamegeuka, wamesahau, hasira ya Bwana iliwaka. Musa akaanguka chini akamwambia Bwana, e Bwana Mungu, wewe ni Mungu mwenye huruma, usiwaue watu hawa, umewaondoa Misri kwa mkono wako ulio hodari. Sasa ukiwamaliza maadui zetu watapata nafasi ya kujisifu. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni nini inasababisha? Kuna mtu alianguka chini akalia akaomboleza. Maandiko yanasema kwamba hasira ya Bwana ikarudi. Bwana alikuwa anataka kuwamaliza, maana amewavukisha baharini, amewaokoa kwa manyoka, amewapa mikate, lakini challenge ya Musa kukawia, wameanza kurudi wapi? Nyuma, kutengeneza nini? Ndama. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mama ameokoka, mzee ameokoka, anatarajia mambo mazuri. Wakati mzee anapomwambia hapana hivi, unasema mzee hanipendi, hataki kuniona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pindi Sauli ameona maadui, lakini adui kiroho kinaamka ndani mwake, amesahau wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme, angalia hapa neno kidogo tumalize ibada hii. First Kings chapter 8 number 11. First Kings chapter 8 number 11, number 10, 11 na 12. Msomaji wetu kwa haraka. First King chapter 8 verse 10, 11 na 12.
Tasoma. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya wingi ya wingu lile, kwa kuwa nyumba ya Bwana ilikuwa imejaa utukufu wa Bwana. Ndipo Suleimani akanena, Bwana alisema ya kwamba atakaa katika giza nene. Hakika nimekujengea nyumba ya kukaa iwe mahali pa makao yako milele.
Pigeni Yesu makofi mazuri. Baada ya ile sanduku la Bwana kutua, Biblia inasema kwamba lilipoingishwa hekaluni, mwanga wa Bwana ulishuka. Bwana apewe sifa. Hata makuhani waliokuwepo walikosa kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Suleimani anaanguka chini na kusema, Bwana hakai mahali ambapo kuna giza. Sanduku la Bwana. Watu waliishi katika maisha ambayo ni ya giza. Tunapoingia katika ufalme wa Bwana, tunataka maneno yaende haraka haraka. Wakati Bwana anapokawia, Bwana apewe sifa. Mtu huyu anataka akae kwa giza na huku anataka baraka za Bwana. Bwana, baraka za Bwana haziendi mahali ambapo kuna giza. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya sanduku la Bwana kuikutua, Moses anaanguka chini, anamwambia Bwana, usimalize watu hao. Wewe ni Mungu mwenye huruma. Wapi mtu ambaye atasimama kwa familia ya watu? Wapi mtu atasimama katika pengo kwa ajili ya jamii ambao heshima ilikuwa imeondolewa?
Ninaweza ombea familia hii, ninaweza ombea mke wangu, ninaweza ombea mume wangu. Heshima iliyokuwepo ikaibiwa na shetani. Mwanga umeingia ndani mwako. Ninaweza simama kwa ajili ya pengo, kwa ajili ya taifa. Ninaweza simama kwa pengo kwa ajili ya dada yangu, kumuombea ndoa yake ilipoharibika. Nisimame kwenye pengo, mwanga uingie kwa hiyo nyumba. Amekosa mwana, lakini mtu ambaye angali na giza, nimetangulia kusema atasimama. Wamama huwa wanatuma, wanakuanga na CID kweli kweli. Bwana asifiwe. Nakuja nakwambia, unajua dada fulani atapita wewe kwa njia fulani, wewe bila kujua anakuhoji. Bwana asifiwe. Akitoka hapa anasema kwamba unasikia hata kitu fulani na kitu fulani, yule mama ni ndugu fulani anamfanyianga, na hakujangi kwako. Akikuja direct atakwambia maneno yake na wewe utazungumza ya kwako. Nimesema hivi, nirudi mahali nimeanzia. Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Ukuta sanduku, heshima yako imeondolewa. Mtu gani unatembea naye? Hapa tuchafuke hapa. Kuna mtu yuko hapa. Bwana asifiwe. Ukuta Pst Likunda napakwa matope. Sipake matope kutoka huko nje. Kuna mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukuta watumishi wa Mungu wanachafuliwa, hawatokagi kule hapa. Amen. Maandiko yanasema kwamba wingu la Bwana liliposhuka, sanduku la Bwana lilipoletwa, wingu la Bwana lilishuka, mwanga ukawa mkubwa zaidi. Naomba wana wa madhabahu hii muangaze. Bwana wetu apewe sifa. Kuna mtu anakuja kwa biashara yako, mwingine anakuja kwa kazi yako, mwingine anakuja mpaka kwa ndoa. Nataka kuambia na hiyo kanisa lenu na kuna nasikianga mnaombanga sana. Hii maombi yenye mnaombanga ni ya ukweli ama ni ya uongo? Halo? Ni ya ukweli ama ni ya? Na naona huyu mama anakuwa karibu sana na pastor na ule mwimbaji. Bwana asifiwe. Tusimameni juu. Tunamalizia kwa ile neno ambalo nilisoma jana, Luka 15 mstari wa 24. Tunamalizia hapo. Luka, tukiwa tumesimama. Luke chapter 15 number 24. Tunarejesha utukufu wa Bwana. Kuna vipawa vizuri viliibiwa, lakini kuna kurudi tena. Kuna heshima ambayo watu walikuwa nayo iliibiwa, lakini unaweza kuirudisha. Tunaangalia kijana mmoja alipoomba na alipoitisha mali yake kwa babake kwa nguvu, alienda katawanya na marafiki, lakini hakupata mtu wa kumbariki wala wa kumsaidia, ila wote waliokutana na yeye hawakumtaka, walimtenga. Mtu mmoja tu aliyekutana na yeye, kila alichomfanyia alimpea kazi ya kulisha nguruwe nyumbani kwao. Babake alimtafuta sana na wakajua alikufa, lakini kijana, nuru ya Bwana ilipoangaa ndani mwake, ufahamu wake ulipomrudia, maandiko anasema kwamba akasema, nitarudi nyumbani kwa baba yangu, na nitamwambia baba, nimekosa, sistahili kuitwa mwanao, nifanye mmoja wa watumwa wako. Musa anaanguka chini anasema, Bwana, usimalize watu hawa, umewatoa kwa mkono wako. Maadui wanapata nafasi ya kujisifu, wapi Mungu wao? Daudi anaungua, anasema kwamba Bwana alipoangalia Israeli imekosa amani, Atarejesha lile sanduku? Wapi mama mzee ambaye atakubali kurejesha heshima ya Mungu, heshima ya kanisa, heshima ya ndoa, heshima ya family? Bwana apewe sifa. Ataanguka chini na kuungua. Kijana ufahamu ulimrudia, na aliporudi maandiko yanasema kwamba anapokelewa. Tusome Luke 15:24 tumalize. Tuko tumesimama hivi.
Tutasoma. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Endelea.
Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanaye mkubwa alikuweko shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na michezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako katika wakati wowote, lakini hujanipa mimi.
Oh, Kalamose Manamashi, oh, Thank you, Jesus. Oh, Baba de na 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 na. Baba do ba na ma na na ya. Hey, I serve